Unachafua irdhi ya mtu, unachafua heshima ya ndugu yako Muislamu. Nakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposimama katika Hajjatul Wadaa, katika khutba yake maarufu, akawakusanya waliokuwa pale, akawaambia katika maneno aliwaambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, hakika mali yenu, hakika damu zenu, hakika heshima zenu ni haramu juu yenu. Yani haifai kula mali ya mwenzako kwa njia isiyokuwa ya halali, haifai kuchafua mkono wako kwa damu ya ndugu yako, haifai kuchafua heshima ya ndugu yako kwa maneno utakayosema ama utakayoandika. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Bali katika hadithi nyingine Mtume anasema kullu almuslimi ala almuslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislamu mzima ni haramu juu ya Muislamu mwenzake, damu yake na mali yake na heshima yake. Wangapi leo tunatamka kwa midomo yetu kuwachafua ndugu zetu? Ni mara ngapi umeanguka katika shimo hilo ndugu yangu Muislamu? Ushajua adhabu yake? Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kukupa kucha za nuhas za shaba, utakwenda utajikwangura uso wako na kifua chako. La ilaha illa Allah. Na mtu anapojua uzito wa adhabu, anapoleta tasawur na istihdhari ya adhabu kama ile katika kichwa chake, basi kidogo inamsaidia katika kuepuka madhambi kama hayo yanayopelekea katika hiyo adhabu. Ndio Sheikh la mashekhe zetu al-Imam Ash-Sha'rawi rahimahullah katika kupiga mfano asema, lau ataletwa mtu katika vyumba viwili, akaambiwa ukiona chumba cha kwanza hichi kina kila sampuli ya mushtahayat, kila sampuli ya matamanio utapata hapa ndani, ruhusa wewe ingia ufanye utakalo, lakini ujue ukitoka chumba hichi cha kwanza tutakuingiza chumba cha pili kina kila sampuli ya adhabu, utaadhibiwa. Yuko mwanadamu atakayeingia chumba cha kwanza akishajua chumba cha pili hichi hapa cha nsubiri, kwa sababu tayari ana istihdhari ya ile adhabu katika kichwa chake, hawezi kukubali kuingia kule. Kwa hivyo na wewe ilete picha kama hii. Hebu jiwaze siku ya Kiyama una kucha za shaba wajikwangura uso na kifua. Ukishapata istihdhari kama hii itakusaidia kukuepusha na kosa kama hili la kuingia katika aradhi za Uislamu.